Ndugu mpenzi msikilizaji wa YouTube channel account yetu inayofahamika kwa Neno la Uamsho. Nipende sasa kukukaribisha tuendelee mahali tulipoishia kile kipindi kilichopita. Tulizungumza kwa habari ya namna gani uharibifu ulipoanza na hata ulivyofikia hata kuendelea sana, na tulisema tutaendelea katika mwendelezo wa ufafanuzi wa hicho kipindi cha pili kati ya vipindi 12 vya mpito wa dunia. Na hii kipindi cha pili tumesema ni kipindi cha uharibifu ama uovu au mambo mabaya kutukia, na tuliona habari za aliyesababisha hayo mambo na habari zake na namna mambo yalivyokuwa hata yalivyoendelea kuwa kwa sababu ya hayo mambo aliyo yaanzisha. Sasa tuliishia hapo kwamba huyu kiumbe amebadilika jina na kuwa Shetani kwa maana ya muasi. Na ametupwa chini, na tumeona ameanza kufanya kazi kupitia mwili wa nyoka na mwisho wa siku anafanya kazi kupitia mwili wa mwanadamu, kwa maana ya mwanadamu alivyomshawishi kupitia mwanamke na kutuingiza kwenye uharibifu hata kuingia kwenye hali uharibifu ni ile hali ya uasi, kwenda kinyume na kile Mungu alichokikusudia na alichokisema. Kwa kusema hayo sasa, unaweza ukaona katika mwenendo wa dunia wale wanahistoria wazuri watanielewa, na wale ambao si wanahistoria wanaweza wakatamani au wakaona ni vyema kujifunza mambo ya kihistoria kwa maana ya kwamba historia ni nzuri. Kama mtu hawezi kujua historia hawezi kuwa mtu bora zaidi. Tunaona vizuri kwamba tutakubaliana sote kwa wazuri wa historia kwamba huyu sasa tunamuona mwanzo wa dunia unaanza katika uharibifu. Unaweza ukaniuliza, okay, kabla ya hapo ilikuwa ni ukamilifu na maisha yaliendelea vizuri na vizazi viliendelea. Lakini tunapoangalia habari za Adam na Eva ndipo tunaanza pia kuona mwanzo wa uharibifu. Hayo mengine inawezekana yako mambo mengi ambayo hayajaainishwa yote, ambayo kimsingi vitu vingine Mungu ameviacha kwa makusudi, lakini vitu vingine tumekosa tu namna ya uandaaji wa data vizuri katika waandishi, lakini itoshe tujifunze haya yaliyoko, yanaweza yakatusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa tunaendelea kwa haya mambo yafuatayo. Sasa shetani alipoanza ushirika na mwanadamu au na mtu, ndipo uharibifu ulivyoenea sana hapa duniani na dunia kupoteza sifa yake nzuri ya awali ambayo ilikuwa ni takatifu, na Mungu alikuwa anaweza kutembelea hapa duniani akaonana na wanadamu ana kwa ana kama baba anavyoweza kukutana na watoto wake, na wakapiga stori kawaida kirafiki. Lakini mwanadamu alipoasi, mtu alipoasi sasa Mungu pakawa najisi hapa duniani, akawa hajionyeshi tena waziwazi. Sasa akabaki katika hali ya uwepo wake kwa namna ya kutokuonekana, kwa namna ya jinsi ya roho. Utaona hata walipokosea hawa jamaa katika ile Mwanzo 3, walijificha, walianza wao kujificha dhidi ya Mungu. Wanajua kwa sababu tayari walipotenda makosa waligundua wameasi na wametenda kinyume na maagizo ya Mungu. Uharibifu unapamba moto sasa, na mwisho wa siku, kwa sababu shetani anatafuta watu wenye nguvu ili awatumie kwa ajili ya wale wengine. Unajua duniani tunaenenda kwa jinsi ya watu wenye ushawishi, watu wenye nguvu, watu wenye ushawishi ambao wana amri juu ya watu wengine. Ni rahisi kutoa amri mbalimbali, wakati sasa shetani ndio walipowatumia hao. Ndio maana ninawaasa sana na kutoa rai kwa viongozi.
Tusiwe wepesi sana, iwe ni viongozi wa dini au wa serikali au wa taasisi mbalimbali za serikali au za taasisi binafsi. Tusiwe wepesi sana wa kutoa hukumu, kwa sababu wakati mwingine unaweza shetani yuko karibu na hao wenye mamlaka, ili wakati ikitokea bahati mbaya amewapofusha na kupandikiza kilicho chake ambacho huyo ni mwasi, kwa maana ya yule asiyewatakia watu yaliyo mema, anataka watende yale tu yaliyo mabaya ambayo yatamkasirisha Mungu, na wakati mwingine ataleta changamoto kwenye jamii na wote waishio katika hayo maeneo. So viongozi, sikieni haya, tusiwe ni watu wa kutoa maagizo, tusiongozwe na miemko, tuwe ni watu wa kusoma sheria. Sheria zinasema nini? Mungu anasema nini? Tuhukumu mambo kwa jinsi ya sheria, kwa jinsi ya maagizo ya Mungu. Tutakuwa viongozi wazuri sana. Okay, maana yangu ni nini? Ni kwamba dunia hii imevamiwa na huyu mwasi, malaika aliyekuwa mkuu na sasa ni shetani. Maana yake ni mwovu mwasi ambaye yeye anaweza tumia mwili wowote. Yeye ni roho. Roho inaweza kuingia, inaweza kuazima mwili wowote na kutumia, endapo tu mwili utakuwa uko huru. Lakini kama mwili utakuwa unamiliki, kwa maana ya sababu ndani ya mwili kuna roho. Hiyo roho kama iko na mahusiano mazuri na Mungu, ni vigumu wakati mwingine hiyo roho ya mwasi kuingia na kufanya kazi. Lakini wakati mwingine ni vigumu sana kwa sababu roho ni roho, mwili ni mwili. Sasa wakati mwingine ni katika mahitaji ya mwili, roho ya uharibifu ndipo inapoingia. Unafikiri ni wakati wa neema sasa, baada ya ziki ulio kwa changamoto ulizopitia, kumbe ni roho ya uharibifu inaingia ndani yako. Wakati mwingine wale ambao hawana Roho Mtakatifu, hawapendi kujishughulisha na Mungu, wakati huo wanakuja kushtuka wametenda mambo mabaya sana. Ndugu zangu viongozi, tumepewa mzamana mkubwa wa kusimamia watu wengi hii kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Hawa watu wote kama tutawaendesha na kuwapoteza, iwe ni kwa kuwapa amri zisizo sahihi, iwe ni kwa kuwaongoza kwenye njia zisizo sahihi, hawa watu watasababisha ukose kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na ni imani yangu kila mtu anajua kwamba kuna maisha kuna kitu inaitwa mbingu, kwenda mbinguni, na wengine wanatumia lugha ya kwenda peponi. Kila muamini analijua hilo. Sasa ni vigumu wakati mwingine kwenda mbinguni au peponi kama hata ukiwa mcha Mungu vipi, kama kuna watu wengine umewapitisha njia ya upotevu na kuwapoteza, hutaiona mbingu, nakwambia. Unaweza ukasema wewe ni nani hata mpaka unasema hayo, lakini unaweza wewe ukanitazama kama mimi, lakini wakati mwingine sio mimi unayeniona, ni Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa wale ambao wanaweza wakapata ukakasi kunielewa hilo, ukisoma kitabu cha kitabu kile cha Isaya 61 utanielewa juu ya hiki kinachokisema. Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza utaelewa hiki kinachokisema. Mungu hutumia mwili wote kwa sababu yeye ana uwezo juu ya vitu vyote. Kwa hivyo hili ni swala la kiunabii, zingatia sana, usichukulie poa mambo. Alafu tusiwe watu wa kupenda mambo kuyaangalia kwa jinsi ya kawaida. Tujifunze kuwa watu wadadisi, tujifunze kuwa watu wa kumuuliza Mungu, maana yeye anasema anaanzia pale akili zetu zinapokoma. Haleluya, mtu wa Mungu. Okay, kuna mtu mwingine anaweza nikasirika, anasema unamaanisha nini kusema mtu wa Mungu? Wewe kila unayeishi duniani, wewe ni mtu wa Mungu, umeumbwa na Mungu. Yamkini unatenda kinyume na Mungu, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Mungu anakuhitaji. Fikiria siku moja unatakiwa kubadilika na kumwelekea Mungu. Lakini nataka nipenyeze kitu hiki kikusaidie. Watu wengi wamemwacha Mungu kwa kuamini shetani, kwa kuwadanganya kwamba wewe una madhambi mengi hufai tena kwenda katika maeneo ya ibada. Hapana. Wewe ukiwa na dhambi nyingi ndio mtu unayetakiwa sana kwenda kwenye ibada ili Mungu akunusuru kwenye huo Hiyo njia. Mungu ni mwingi wa neema na rehema. Yeye amesema dhambi zetu zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu, zikiwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo zitakuwa nyeupe kama theluji. Usiogope ndugu yangu, Mungu anasamehe kila aina ya dhambi. Kwa hiyo usije ukatenganishwa na Mungu wako kwa sababu ya mambo uliyoyafanya ndio ukasema mimi ni mwovu sifai tena, au watu watanionaje? Mungu hakuangalii kama watu wanavyokuangalia. Mwangalie Mungu, acha kuwatazama watu, vinginevyo utapoteza kila kitu. Unajua ni heri kupoteza kwa muda, lakini sio kwa kupoteza mbinguni. Kwa mfano, mtu atakayefariki bila kutengeneza mambo yake na Mungu, huyo ana mateso ya milele. Lakini mtu ambaye bado uko hai, una nafasi bado ya kutengeneza maisha yako. Haijalishi umefanya mambo makubwa, mabaya, maovu namna gani, mrudie Mungu na utubu, na Mungu atakuelewa. Na nadhani utakuwa umenielewa. Na kwa kusema hayo sasa, ningependa tuishie hapo. Tutaendelea kwa wakati ujao kujifunza juu ya huyu sasa mwovu shetani ambaye sasa tumeona nyuma mpaka amefikia kubadilika jina, anavyotenda kazi na mambo anayoenda nayo. Na wakati huo huo tumeona anatumia watu wenye mamlaka, anatumia wafalme na watu mbalimbali mashuhuri, ili kwa sababu anajua wana ushawishi, ni rahisi akiwateka, wanaweza wakafanya yaliyo yake badala ya Mungu au badala ya kile walichoitiwa kwacho hapa duniani. Labda kitu cha faida ni kwamba hakuna mtu ameumbwa hapa duniani au anaishi tu ili mradi anaishi. Kila mtu ulio duniani hapa umeumbwa na Mungu kwa makusudi maalum ili uyatende mapenzi ya Mungu. Kila mtu ana kazi yake. Wewe utakayekosea kutenda kazi yako ndio unayesababisha maafa kwenye hii dunia. Kila mmoja na asimame kwenye nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake hapa duniani. Hakuna aliye juu ya mwingine, bali tumepewa uwezo kadri ya kila mmoja, lakini ili tufaidiane na kuheshimiana, si kwa namna ya kukandamizana au kutumia nafasi zetu katika namna ya mambo mabaya. Nichukue hilo mtu wa Mungu, na sio la kwangu, ni la Mungu. Natumika tu kama kifaa cha Mungu. Unaweza ukanishangaa wewe ambaye huyajui haya mambo, siku moja utaelewa haya mambo, utadaiwa kwayo. Kwa hiyo mwisho, kipindi kijacho tutaendelea kuona sasa uovu unavyoanza kutenda kazi katika mamlaka mbalimbali na falme zinazoanza kutawala dunia, falme hadi falme, hata kufikia leo hii. Na Mungu akubariki. Leo tuishie hapo, kama nilivyokuambia hapo awali. Yangu majina ni Joseph Nkuva Mlisu, mwalimu wa Injili au mwalimu wa neno la Mungu au mwalimu wa lulu wa maarifa, wa lulu za maarifa. Namba yangu kama nilivyokuambia ni 0763983747. Nitarudia, namba yangu ya simu ni 0763 9 983747 mwisho. Na hiyo namba ni kwa ajili ya masuala mbalimbali. Kama utakuwa na swali, utakuwa na neno la shukrani, vyovyote vile utakavyoguswa na Roho wa Bwana, isipokuwa katika habari ya matusi, bali kama ni kujifunza au kuuliza au kutaka kurekebishana, unakaribishwa. Na Mungu akubariki sana. Nikutakie wasaa na wakati mwema, na ni wakati bora wa kuendelea kumshukuru Mungu tunapoelekea katika masaa ya hitimisho ya mwaka na kuanza mwaka wa 2025 ambao utakuwa ni mwaka wa neema na baraka kwako. Na Mungu akubariki. Mungu anakuita kwa jina lako. Mungu anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anakutakia mambo mazuri. Maana Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, bali na Mungu huyu huyu huwa hawaachi wanadamu, bali wanadamu wanamwacha Mungu.